Siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2019, mwanamuziki Dogo Richie alizua gumzo mtandaoni baada ya status yake ya WhatsApp kupostiwa katika mtandao wa Facebook na mtangazaji Gates Mgenge. Status hiyo ilisema hivi: sometimes tunasaidiana upcoming artists but mwishowe wanatufelisha. Sasa nimeamua mziki biashara, juu nimesaidiana sana pia. For collaboration tena uwe mwimbaji mzuri 50K huwezi hata simu usipige cause unasaidiana watu then mwishowe matatizo. We Facebook iliwaka moto, watu walifunguka sana, kila mtu na maoni yake. Kwa mfano, mtangazaji wa Bahari FM Mtubei alipost akisema ya kwamba pesa anayoitisha Dogo Richie ili afanye kolabo na mtu underground ni zaidi ya ile anayoitisha kama anaenda kupiga show. Yote tisa, ni kitu gani kilichomfanya Dogo Richie kufikia kufanya maamuzi haya? Lazima atuambie. By the way, mara ya mwisho tukifanya mahojiano na yeye alikuwa anadai ya kwamba amerogwa. Sauti yake huwa inapotea kila mara anapoingia studio akijaribu kurekodi. Ulikuwa umerogwa wewe?
Jamaa alikuwa amenimaliza lakini nashukuru.
Ukapata mganga
Ah, mganga wapi bwana?
eh?
Mganga mkubwa Mwenyezi Mungu.
Sasa ulifanyaje? Kwa sababu wajua watu wanasema dawa ya moto ni moto. Kwa hivyo kama ulikuwa umerogwa yamaanisha,
Kuna petroli kishika moto kimwagia maji ndio naizidisha.
kwa ufupi ulijitibuje?
Niliomba tu Mwenyezi Mungu, nikapiga magoti nikasema naamini mganga pia naabudu Mwenyezi Mungu. So ni vizuri sana kwenda kwa Mungu direct kuliko mwanadamu. Maana yeye mwenyewe ametuambia, kuna watu ametuambia tuwapitie. Kama wewe ni Muislamu utaomba through Muhammad, kama wewe ni Mkristo kama mimi utasema utapitia kwa Yesu. Hivyo nikaona mmeona hajataja mganga pale, nipitie kwa mganga. Hivyo nilipitia kwa Yesu na mimi nikapata uzima.
Ya sauti ilikuwa mwaka jana, mwaka huu umezua jipya.
Jipya lipi bwana?
Umechoka, wasema umechoka kusupport wasanii wadogo, hawana shukrani. Kwa hivyo umeintroduce. Sasa hii mtu akitaka collab na wewe elfu.
50,000.
Aha.
Ya, niliongea hivyo, unajua watu wameongea mapovo, bado Rich ni underground nini? Bado sijui Rich ana nini, Rich mwenyewe ni underground, sijui nini, ataitisha hiyo 50,000 kimpa atanifaidisha na nini? Wale ambao tumefanya kazi nao wanajua kuna kipindi fulani nimeanzisha kundi Reclam, Kina Sheman, na nikawaambia watu walikuwa kama anacheza, watu kina Sheman wanachezwa sana.
Akina Shemani hizo time.
Nilipoachilia mimi nafikiri hujawasikia tena.
Hajatoa ngoma kabisa mtu kama Shemani.
Hata sasa ina maana kwamba naweza kuwa hata sijahit vile, lakini kuna una uwezo fulani na connection fulani ambayo nikikufanyia inaweza kukusaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo ni na mimi sijazipata zile connection tayari ati hivi hivi, nimehustle unajua. Sasa nafikiri hizo heshima ndio ilikuwa hazipo. Nafanya kazi na mtu, watu hawako serious, mtu analia kabisa mpaka unaona wacha nisaidie. Video hafanyi. Kama yeye mwenyewe hata kushare ngoma yake mwenyewe hawezi. Kuna vigezo fulani unaona. Afu ukiangalia mimi mwenyewe na kuna mahali sijafika, nahitaji usaidizi. Mbona nibebe mizigo ya watu wengine? Nikasema right now nitafanya mziki biashara. Either unipende unichukie, kwanza sili kwa mtu
Wala kwa wife.
na la kwangu.
Sasa ngoja ngoja. Wajua huwa yani ni kweli yani hata kama mtu ata make decision ile in conclusion ya kwamba kuna mambo haya na haya yanaenda hivi, lakini huwa kuna ile sababu moja ambayo imetrigger mpaka wewe ukaanza kufikiria hivi yani. So ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe mpaka ukaona da hawa ma underground bana hawana shukrani? Yani kitu gani ama ni nani haswa kufanya nini?
Yeah, nimekuwa nikipokea simu sana nyingi. Unajua pia mtu hujengwa na watu bro. Unakwambia Dogo Richie, mbona unajishusha hadhi sana? Mbona unafanya collab nyingine ambazo hazieleweki? Watu wenyewe collab zenyewe hazina video, watu wenyewe hawajielewi. Mbona na wewe tukitaja wasanii unajua upo kwenye hema, kwa sababu bro mimi tumeanza kitambo. Sisi nafikiri tumeanza kitambo sana. Tunatokea tumeanza mpaka sasa. Kuna watu kidogo sana wamebakia ambao tunaweza tume maintain mpaka tunaweza pata show kwa msimu kama Januari. Ambao ni msimu ambao ni nadra sana msanii kupata show, lakini mimi nimefanya shows nyingi sana. Hiyo Januari yenyewe nimeenda Embu University, nimefanya mambo mengi. Unaona? Sasa nikafikiri wale watu wana ukweli fulani, kwa sababu ni kama najiregesha nyuma. Ma presenter wengine wananiambia, Rich, mbona unafanya hivi? Mbona una collab kama 10 ilikuwa miezi miwili. Wewe zinakusaidia nini? Nikaketi chini kule nikaona Kuna kitu nasaidika bro. Mnamfuatafuata mtu anamwambia ngoma ni nzuri tumefanya, mbona usifanye video? Mwisho naona mtu kama unamforce, unajua vitu kama vile. Nikaona wacha niseme unilipe tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nikisema sitaki collab mtasema huyu jamaa anajisikia sijui nini, hana lolote. Lakini mwanadamu ameumbwa kuongea, unajua.
Lakini sasa haoni kwamba hapo utakuwa umejiangalia, kwa sababu kama kweli ile roho yako ya kutaka kusaidia ipo, na kama kweli unataka vitu vizuri ama hizo standards ndio unataka, mbona usingeweka vigezo ya kwamba maybe mtu sahihi haizi fanya collab na mimi unless akuwe atafanya video, kuna guarantee ya video na vitu kama marketing, promotion, vitu kama hizo.
Yeah, ndio maana nikataja ni 50,000, zile 50,000 kwamba zinifai mimi, no. Mimi nimekuwa nikiishi, naishi vizuri, nashukuru. Ile 50,000 kumwambia vile mtu kuna kitu kwa nimetarget. Watu unajua wanapenda kukurupuka sana. Zile 50,000 najua, I'm very much sure. Hata kunipa zile 50,000 basi itakusaidia wewe mwenyewe. Sababu kama umeamua kabisa kutoa shilingi 50,000, in all means nataka na, I was kuna kitu nataka seriousness katika kazi. Ndio maana nikataja hiyo 50,000. Najua kabisa mtu paka akiamua Rich Mazeli hizi 50,000 si kwamba zitanifaa mimi. Hata niza kwambia hizo 50,000 sasa tushoot video. Kwa sababu unaona una ile moyo wa kujitolea, kwa sababu kuna some of artists nimefanya nao leo na kesho amefanya video. Kama kuna baba mdogo mwingine anasimamiwa na women rep wa huko Taita Taveta, na tumefanya ngoma leo, kesho yake tukafanya video. Yaani tumefanya ngoma leo bro, kesho yake ni video. Unakuta kabisa huyu mtu yuko serious. Amefanya tour, nimempeleka tour Nairobi, na sasa hivi kuanzia next week atakuwa anafanya tour hapo. Kuna jamaa anaitwa Tommy D Jones, kuna Mabruk. Mabruk next week tuna shoot video na yeye. Video kubwa sana. Jamaa amenunua mavazi, amenilipa mwanzo.
Amekulipa shilingi ngapi?
Amenilipa 30K. Amenunua mavazi, amefanya location, sasa hivi for the first time amefanya mziki zaidi ya miaka 20. Toka huko fulani unaanza, alikuwa hajawahi chezwa. Tulipofanya na ile Drunk in Love. Sasa hivi anachezwa, naona iko ngoma iko kwa chat, kwa radio zingine. Juzi nimemwona amechezwa na Tuva kwenye Mseto East Africa. Nafikiri unapata hiyo picha kamili venye nachoongea.
Yaani ukweli, yani ameona hii ndio ile breakthrough ambayo nilikuwa nangoja na ndio hii imefika.
Kuna tafuta na hii imefika. Wale ambao wako serious wanaamua na wanafanya. Ukiona mtu anapiga kelele ni wale wasanii ambao walishindwa. Unajua kuna wasanii wa msanii mshabiki. Amekuwa msanii we mpaka akaona vipi, ngoja nikarejea kwa mashabiki, kazi yake ni kuponda wenzake.
Kama nani yani?
Siwezi wataja wapo, ushaona, lakini
Lakini waogopa. Usiogope.
Siogopi mtu kwa sababu ni wengi. Nataka nikaanza kuwataja hapa kwa sababu
Mfano ndio maana kuna neno mfano. Si eti wataja, nimesema mfano.
mfano wanajijua. Mimi kwanza hivi ninavyoongea sasa hivi, mtu tu after interview nafikiri wataanza kujishuku na watajua kwamba wao wapo na nawajua, lakini sema kutaja mtu siwezi taja mtu.
Umesema wahitaji msanii shabiki.
Msanii shabiki, yani amefanya mziki we, ameona huko haviwi, sasa ngoja mimi nianze kupona. Post ukieka tu ndo mtu wa kwanza, ana nini huyo? Msanii mwenyewe mwani. Sana shangaa na mwani na la kwenu.
Kuna time ulikuwa na gari wewe.
Kweli.
Alafu
Ya nilipatiwa gari na management fulani, nafikiri Gates alikuwa shahidi. Nilipopatiwa gari and then kuna duration ya tuko tumeagana tu duration fulani ya wale jamaa. Gari hata si kwamba ilikuwa nitalipia pole pole through my shows, ya. Alafu and then management ile kwa menisign, kuna vitu kwa tumeamua watanifanyia within a month. Bro, ilipita hata zaidi ya miezi miwili. Ngoma sijafanyiwa, video haijafanywa, hakuna kitu kimefanywa. Unajua gari wamenipa.
Lakini gari wamekupa.
Nikaona gari inahitaji mafuta bro, gari na vitu vingi zinahitaji. Si kwamba tena nashindwa kuelekea mafuta, but ile gari lenyewe walilonipatia ilikuwa ni la kidogo, ni la zamani kidogo. So ilikuwa lazima tulipimpu vizuri na ni pesa inahitajika.
Mkangafu.
Haujafanyiwa mziki hiyo miezi miwili. Nikaona mimi mwenyewe no. Ngojea ngojea, ikapita mpaka mwezi wa 3. Nikawaregeshea gari yao. Nikamwambia bwana, naona hapa.
Si ungeuza gari huu?
Ya alikuwa unajua umepatiwa gari lakini logbook bado iko kwa jina lao, so utauza gari vipi? Nikawaregeshea gari kwamba thamani ya gari ipo, lakini nahitaji mziki zaidi sasa hivi kuliko hata ile gari ambao ulikuwa umenipa. Kwa hivyo Wangenianza na project hata kuliko gari ingekuwa ni muhimu zaidi. Yeah. Naamini hizo project inaweza leta gari kubwa sana.
Tuongee kuhusu 2019.
Yeah. Yeah, 2019 nashukuru nimeanza vizuri. Nimeanza na ngoma Drunk in Love ambayo ni ya Billy Mo. Mimi mwenyewe hata sijatoa ngoma kwa sababu bado mimi ngoma za last year zinanilipa mpaka sasa, ambayo ni Fire, Ugaga na Milele. Amazing kwamba nimepata show fulani kubwa sana mimi kuwahi kufanya katika maisha yangu. Imefanyika Lodwar na one of the tracks ambayo niliregelea zaidi ya mara 10 mpaka nikapost ni Fire. Kwa hivyo naamini kabisa you don't need to do 10, 11 consistency ya 20 songs ati kila mwezi una nyimbo ndio ubakie kwa game. Kuna system ambayo umezoesha watu ambao wanajua kwamba Dogo Richie anatoa nyimbo after, ndio unaona sisi watu hawatuchoki. Hata ile kesho nikitoa nyimbo bado watu watarekodi. Nimetoa moyo, hata sijafanya promo sana, sijaenda hata kwa interview, but iko chat kila mahali. Ina maana ladha yako haipotei kwa sababu haupo sana. But 2019 nataka nijichange mimi mwenyewe. Watu wamezoea nikilialia sana, nataka niingie kidogo club.
Kwa hivyo tutakuzuga sana.
Yani madebeni kuruka, yani vuru.
Tutakanyagana.
Yani no money.
Haya bana, acha sisi tukungojee wewe uturushe rushe
Bwana, ngojee, nafikiri nimekusikisha ngoma hapa mwenyewe umeitabiria vizuri eh?
sana.
Saa watu wasubirie tu new me, kwa sababu naamini kabisa mziki una change na unapobakia pale pale basi unapitwa na wakati.
Tuseme hii ulionisikizisha waiachia lini?
Ya bado kushoot video tu bro, bado kushoot video na mipango imefanyika, nizo nataka shoot video. Bado tuna marekebisho rekebisho kufanya ngoma ifanywe master ile vizuri zaidi. Although kuna ugumu sana wa producer wetu hapa kushirikiana na watu wengine, but ingekuwa vizuri sana maproducer wetu wangekuwa wanashirikiana na kazi na watu wengine. Kuambia wewe kama umefanya kazi and then ifanywe mastering na mtu mwingine ama mtu mwingine aongeze kitu, si kwamba wewe hauna uwezo. Wewe ndio umeanzisha kile kitu mpaka mwingine akapenda. Kwa hivyo ina maana wewe una uwezo mkubwa. Ndio mpaka mtu mwingine apende, ina maana wewe umefanya kazi vya kutosha. So ni kurekebishana tu na kufanya kazi ili isound vizuri zaidi kwa masikio ya watu wengine.
Kabla tusawe na tukitoka tuachie hili goma la kuzugazuga hivi sekunde kama 5 10 hivi.
Kabisa kabisa. Yani wataipata pata hapo kidogo, ikianza anza utawekea kidogo kidogo tu.
Haya bana. Kama sekunde wanipatia ruhusa ya sekunde ngapi?
Tena sekunde 2 sijui 3. Maana sitaki wa nataka pale kwa instru ikianza tu wajue hiyo instru, hata isianze tena neno. But wajue yani itakuwa wewe umeitabiria vizuri, ndo maana nimeshukuru. Waonyeshe kile inaitwaje ile intro.
Ile intro yani.
Unajua kwamba kuna moto unakuja.
Bas, acha tuangushe tu hiyo hiyo. Naam, kabla nikupatie kionjo hicho basi, fanya hivi. Tafadhali subscribe kwa channel yangu, bonyeza hapo chini. Alafu kama vipi tupatane katika mtandao wa Facebook, page ni Machampali Media, alafu account unaweza kunifollow pale Michael Baya Machampali, Michael ikiwa ni MYKOL. Alafu blog ni www.machampalimedia.com. Niite tu Blog Excellency. Alafu kama nilivyokuahidi, hiki hapa ndio kionjo cha wimbo mpya wa Dogo Richie ambao atakuwa anawachia hivi karibuni.